Bisha hodi kwako unaweza kututajia pengine watu wakavifahamu ni vilabu gani ambavyo vimeuliza huduma ya Selemani Mwalimu Gomez?
Yeah, sema kwa kilabu ambacho viko vingi, lakini kuna ambacho kipo serious ni wale Al Ain wale wa Saudi Arabia ndo Yeah, yale wale ndo wako interest sana, lakini kuna hiyo vingine kwa sababu kila timu ikija wanaongea na uongozi.
Saudi Arabia. Wako ligi kuu ya Saudi Arabia.
Kwa uongozi bana wanaambia bana kuna moja mbili tatu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini kwa kilabu ambacho kina msukumo sana ni Al Ain, wale ndo wanapushi sana ya.
Na Al Ain unapozungumza kutoka Qatar ni timu ambayo mlikuwa nao kundi moja kwenye michuano hii ya FIFA Club World Cup. Mkiwa na Bianconeri Juventus, mkiwa na The Citizen Man City. Mlikuwa nyiwe The Red Nation Wydad na wale Al Ain. Umegusa namna ambazo mashabiki wa Wydad wamekuwa wanadai na kuisupport timu kwa udi na uvumba. Kikundi chao kinafahamika kama Winners 5. Ni miongoni mwa vikundi bora vya ushangiliaji duniani ambao kimekuwa kikikodishwa mpaka kwenye ligi ya Saudi Arabia, Roshni Ligi, kwenda kushangilia. Tunaamini wanahitaji intensity ya juu sana ya kikosi. Umeikuta Wydad ambayo imekolapsi kidogo, imeshuka kidogo ndani ya misimu ya hivi karibuni, sababu hata msimu waliokuwa kundi moja na Simba, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy walifungana pointi na Simba, lakini kwenye head to head Simba alikuwa yuko mbele kwa sababu Andre Onana alifunga mabao mawili hapa, kule Simba alifungwa moja, nafikiri kwa Zakaria Drawi. Kwa hiyo Wydad wanajenga kikosi kipya kwa sasa. Kipi cha tofauti ambacho umekutana nacho kwenye maandalizi ya Wydad? Achana tu na kuelekea kwenye World Cup ilivyokuwa, lakini kuelekea msimu ujao ambao ni timu likubwa, ni eagle, yani ni tai mkubwa anayeruka kwenye anga la Casablanca na Morocco. Mara nyingi ana demand makubwa. Unaona intensity yake ni kubwa kwa kiwango gani ukilinganisha na ulivyokuwa Fountain, ukilinganisha na intensity uliokuwa unakutana nayo dhidi ya timu za Kitanzania, utofauti wake wa kile kiwango cha mazoezi na nidhamu unaopewa hasa pia kwenye vyakula, hayo unaweza ukayachanganua vipi?
Cha kwanza tofauti ni kubwa sana kwa sababu nilivyokuwa ninavyoishi Fountain Gate na ligi inavyoendeshwa hapa kwetu na jinsi tunavyocheza ni tofauti na wenzetu. Wenzetu katika mpira wameendelea sana. Na ni kweli unavyosema Wydad wame lose, ndo wanajitafuta, tufanye wanajitafuta, lakini sasa hivi msimu unaofuatia unaoanza 25 26 tumequalify katika mashindano hayo Ya shirikisho.
ya shirikisho.
Kwa hiyo na kuna kitu ambacho kitakuwa cha surprise kwa sababu timu jinsi wanavyosajili wachezaji, jinsi walivyokuwa pale na wachezaji ambao wana profile kubwa na wamecheza ligi tofauti. Kwa hiyo naamini msimu unaofuatia itakuwa ni Wydad ya tofauti ambayo ya miaka ya nyuma ambayo iliyozoeleka ndio itakuwa ni Wydad ile, kwa sababu kwa jinsi timu inavyoendeshwa, jinsi wachezaji wanavyoishi, jinsi mazoezi yanavyoendeshwa. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika kila idara.
Na hapo labda part 2 ya swali langu. Wakati Miquissone anatoka Simba kwenda Ahly, inawezekana wachezaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Saharan countries, alikuwa ni Aliou Dieng kutoka Mali, alikuwepo Walter Bwalya ambaye aliwahi kupita Nkana, labda na Pesi, sio?
Ahly, yeah. Estau. Na Pesi Tau, yeah.
Imekusaidia kwa kiwango gani walau umekwenda kwenye nchi ambayo asilimia kubwa ya watu wao ni Waarabu, lakini bahati nzuri umekutana na Sub-Saharan, watu wa kutoka kusini mwa Sahara kama kina Thembinkosi Lorch, Cassius Mailula, lakini kuna Mwarabu mwingine ambaye alishacheza Mamelodi Sundowns, Abdul Moneim Boutouil.
Yeah.
Inakusaidia nini kujiona huko nyumbani, ama tu jamii pia ya wachezaji wengine kama kina Jamal Harkas, kina Benabid goalkeeper, wamekuwa rafiki kwako kwa kiasi gani? Na pia kukuta wachezaji wenye asili ya kusini mwa Sahara imekuwa kwako unajihisi nyumbani kwa kiasi gani hapo, bila kumsahau Stephane Aziz Ki?
Yani cha kwanza, yani wakati nimesajiliwa Wydad, ni head coach alikuwa ni Mokoena kipindi kile.
Yeah,
Na kwa jinsi ambavyo kocha Mokoena tulivyofika kwenye timu, jinsi tulikuwa tunavyoishi, yani ni like family. Yani tulikuwa tunaishi kama familia. Kwa sababu ni kweli kuna watu wanasema wanavyosema kuwa zile Nchi zile zinakuwa zina ubaguzi. Lakini kwa mimi nilivyoenda hakuna ubaguzi wote, yani tunaishi kama vile tuko nyumbani, tunashirikiana na pia wamechanganya, kuna mataifa, kuna watu wa Faransa, wakina Malsa.
Oh, yes.
Yeah. Ni ukimwangalia ni rangi nyeusi lakini ni Mfaransa.
Oh, yes.
Kwa hiyo kuna Samuel Obeng ni mtu wa Ghana, kuna wakina Mailula, wakina Loch.
Wa Ghana, Kuna Mholanzi pale Bart Myers, defender yule, na Mbrazili Ferreira.
Yes. Ferreira wameongezeka hivi karibuni, lakini ambao kuanzia dirisha dogo ambao tulikuwa pale ilikuwa ndo kama hivyo. Yani kwa tunaishi kama kifamilia.
Oh, yes.
Kwa hiyo mimi sikupata wasiwasi wowote wala sikupata shida yoyote. Kwa hiyo na ilichangia pia mimi kuonesha ile talenti yangu ambayo imenifanya mpaka nimefika pale. Kwa hiyo kama ingekuwa kuna yale mambo ya utabaka tabaka ikinipa wakati mgumu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hilo swala hilo sikulikuta na mpaka nimeondoka sasa hivi nimerudi likizo, tunaishi kama familia. Yeah.
Ya bana, tukizungumza watangulizi wako, yani wachezaji ambao wamecheza nje ya mipaka ya Tanzania, wapo wengi tukiwataja, wakina Simon Happygod Msuva, wakina Bwana Ali Samatta, Thomas Ulimwengu, wakina Miroshi Novatus huko, umeona.
Miroshi,
Umejipanga vipi kuwa kama balozi mzuri sana wa kuipeperusha bendera ya Tanzania katika mchezo wa soka?
Cha kwanza ni kuomba Tanzania kutuombea dua, kwa sababu dua za watu wengi ndo zinajibiwa. Kwa hiyo japokuwa mimi mwenyewe najiombea dua mimi mwenyewe nikikaa na wazazi wangu, familia, lakini pia huwezi jua dua ya nani ambayo anaweza akapiga goti akakuombea ikafika direct. Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu mimi nitazidi kupambana na kuwezekana kutoka sehemu hii ambayo nipo kuenda sehemu nyingine. Kikubwa ni kujituma tu na katika kuishi katika misingi ambayo mpira una jinsi unavyotaka, jinsi ya kuishi katika misingi ya mpira.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wawe na subira kwa sababu unajua yani hata mchicha mboga ikipandwa yani lazima kuna kumwagiliwa, kuna itapigwa na jua, lakini mwisho wa siku inakuwa. Kwa hiyo wategemee mazuri, lakini wasiwe na haraka hiyo ambayo kusema bana.